Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa clean sheet hiyo ni kawaida, golikipa yoyote anapoteza. Kwangu mimi imekuwa ni surprise kwa sababu hakuna aliyetarajia kuona goli kama lile pale. Ni goli ambalo ni la akili mno. Mara ya mwisho kulishuhudia goli kama lile alifunga Bernard Morrison wakati Simba anacheza na Namungo kama sikusahau. Ilikuwa katikati ya uwanja vile vile, mtu aliagiza moja ndefu, timing tu ile imefanyika. Kwa nimpongeze aliyepiga mpira ule, amefunga goli safi sana.
Kwa hiyo je, hiyo inaashiria kwamba katika upande wa clean sheet Diarra yuko nyuma ya Musa Camara Pinpin? Je, ubora wake ina maana wa Camara ni mkubwa kuzidi wa Diarra?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Ubora wa golikipa mara nyingi watu wana utafsiri tofauti. Kuwa golikipa bora mpaka kufika mwisho wa msimu sio tu kwa sababu ya kuwa na clean sheet. Haiko hivyo. Golikipa bora utapimwa kwa vitu vingi. Kwanza umeisaidia nini timu yako? Unaweza kuwa na clean sheet lakini uko nafasi ya tatu, upewe golikipa bora kama alivyopewa yule nani yule aliyekuwa Coast. Ni kwa sababu gani? Sio Matampi amepewa golikipa bora kwa sababu gani? Ameisaidia nini timu yake? Mpatie Diarra kwa sababu ameisaidia timu yake kuchukua kwanza ubingwa wa FA, umeelewa? CRDB Federation alichukua na ubingwa wa ligi amechukua. Hasa huyu mwenzake amechukua nini? Kwa hiyo kwangu mimi golikipa bora hapimwi kwa clean sheet, anapimwa kwa kuwa na msaada kwenye timu yake.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.